Nabofya hapo, naomba tupige makofi.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa jina na nembo la kampuni ya meli Tanzania TASHICO ikichukua mikoba ya iliyokuwa kampuni ya huduma za meli MSL.
Sasa tayari mambo yamekwiva, naomba tushangilie kwa makofi mengi. WanaTASHICO tusimame, WanaTASHICO tusimame.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa TASHICO nchini ndugu Eric Hamisi amesema kampuni ya meli Tanzania TASHICO iko mbioni kufanya ununuzi wa meli 4 hadi kufikia mwaka 2030 kwa ajili ya kufanya safari na kutoa huduma ndani ya bahari ya Hindi.
Tayari tumeanza utaratibu, mchakato umeanza kwa kuwa na meli zetu bahari ya Hindi. Mwaka huu tunamalizia feasibility study na mwaka kesho tunaanza ujenzi wa meli moja ya mizigo ya mwambao, ni coastal ship bahari ya Hindi, lakini lengo ni kwenda mashariki ya mbali. Kwa hiyo tunapanuka hivyo na tunaamini tutakapofika mwaka 2030 tutakuwa na meli si chini ya 4 bahari ya Hindi.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji Eric Hamisi amesema mabadiliko hayo yanalenga kuchochea na kuboresha huduma zinazotolewa na kampuni hiyo katika maziwa makuu na bahari ya Hindi.
Hatua hii ya kubadilisha jina ambayo inaambatana na kubadilisha kwa nembo ya taasisi inalenga kuifanya taasisi kuwa na jina linatambulika vyema katika wigo mpya kitaifa na kuhusisha kikamilifu sekta ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya maji, lakini pia tukiwa na lengo la kwenda kwenye bahari kuu.
Katika hafla hiyo iliyofanyika katika jiji la Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hiyo anataja mabadiliko yanayofanywa yana tija katika kutoa huduma na kwenda na kasi ya ukuaji wa shughuli za kiuchumi.
Kuwasihi na kuwaelekeza mpango wa kuanzisha usafiri katika bahari ya Hindi uongezwe kasi zaidi, kwa sababu unasubiriwa, unategemewa na Watanzania walio wengi zaidi. Tunapenda tuone katika bahari yetu ambayo sisi Tanzania ni sehemu, na sisi tuna meli zetu tunafanya shughuli zake mbalimbali kikanda pamoja na mashariki ya mbali.
Katika kuhakikisha shughuli za usafiri wa reli na meli zinakwenda sambamba, ndugu Balindia Elikana, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, amesema ni vyema TASHICO kwa kushirikiana na wadau wengine wakafungamanisha shughuli za usafirishaji wa reli na meli nchini.
Miundombinu ya usafiri na usafirishaji izungumze. Sasa hivi hapa tunazindua kampuni ya meli ambayo itakuwa inafanya kazi za usafirishaji katika ziwa. Ina maana ziwa Victoria, lakini tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Tungependa sisi wananchi ambao tutakuwa tunatumia hii miundombinu, tuna reli ambayo inajengwa, tungependa sana kwamba mtu anayesafiri kutoka Kagera kuwepo na muunganiko kwamba anayesafiri kutoka Kagera anaenda Dar es Salaam, akishashuka kwenye meli basi aunganishe kwenye usafiri wa reli bila kulazimika kukata tena tiketi upya au kufanya mipango mipya ya usafiri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TASHICO Meja Jenerali mstaafu John Mbungo amesema jina la TASHICO sasa limevaa shughuli zinazotekelezwa na kampuni hiyo.
Maendeleo yote haya yametufanya tuwe na uwezo mkubwa wa kutoa huduma bora za usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia meli zetu mpya na zilizoboreshwa. Meli zetu sasa zinaendana na jina letu jipya la TASHICO ambalo linaashiria kampuni ya kitaifa inayojishughulisha na usafirishaji kwa njia ya maji. Jina hili linatupa fursa ya kutanua wigo na uendeshaji wa shughuli zetu na pia kuitangaza nchi yetu.